Basi kila ya tano kwa kuna angalau bomba moja. Maana yake kwa balozi yule wa nyumba 10, kama tunaamua kusambaza DP watu hawataki kuweka maji majumbani kwao, basi kwa angalau kwenye nyumba tano kuna DP moja. Lakini kumbuka ni miaka 25 ijayo. Kwa nini tufikirie kaya tano ziwe na bomba moja badala ya kufikiria ni lazima kila nyumba iwe na bomba lake? Kwa hiyo tunaweza kusema kufikia 2050 tunataka kila nyumba kwenye huduma bora kuwe kuna huduma ya maji kwenye kila kaya. Wao wamevutiwa maji. Tunataka mtandao wa barabara uweje, tunataka umeme uweje, tunataka kwenye afya magonjwa haya yanafanywa vipi, tunataka afya mama na mtoto iweje, kwa sababu ili taifa liendelee tunahitaji watu. Ndio maana watu waga na vikundi ni sensitive, watoto wanaozaliwa na kina mama wajawazito. Tunataka huduma ziweje. Kwa hiyo niliona niseme hiyo kwa ukubwa wake, kupunguza vifo vya watoto wachanga na vifo vya uzazi, upatikanaji wa maji salama, kuongeza wastani wa umri wa kuishi, hapa na uhakika kwa sababu nimesoma kabisa juzi, na kuondoa kabisa umaskini uliokithiri, ambapo tuko katika nchi ya kipato cha kati sasa. Mnasemaje wajumbe kwenye utekelezaji wake, mna maoni gani?
Kwa mawazo yangu, dira ya 2025 kuhusiana na kipengele hichi cha wananchi kujitosheleza kwa chakula, tunaweza tukasema kwamba imefanikiwa kwa kiasi fulani. Siwezi kusema kwa 100% kwa sababu ni kweli wananchi sasa hizi chakula kinapatikana sio kwa shida, lakini bado tukiangalia wananchi wetu bado wanategemea kilimo cha mvua. Sasa huwezi ukategemea kilimo cha mvua alafu uwe na uhakika wa 100% kujitosheleza kwa chakula. Maana kujitosheleza uwe nacho wewe cha matumizi na vile vile uwe na ziada ambayo unaweza kufanya nini ukauza ukajipatia kipato kingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba kwenye dira hii ya 2050 serikali ina kila sababu ya kutengeneza mazingira ya wananchi kuweza kujiinvolve zaidi katika kilimo cha umwagiliaji. Na ukiangalia hapa kwa Mpwapwa, maji mengi yanapotea, mvua zinanyesha, maji yanapotea, lakini kama kungekuwa na miundombinu kama mabwawa, maanake mwananchi ana uhakika wa kulima kipindi chote, sio lazima angojee mvua inyeshe alafu ndo alime. Na kama una uhakika wa kulima kipindi chote, una uhakika wa kuzalisha, maanake chakula kitakuwepo cha matumizi na ziada itakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tunapoenda kuiandaa hii dira ya 2050 kuna haja ya serikali kuliangalia hilo kwamba tuwatoe wananchi katika ile dhana ya kutegemea kilimo cha kutegemea mvua na tuweze kujikita zaidi katika kilimo cha umwagiliaji.
Tupo ukurasa namba 2, pale box namba 2. Eneo la pili ni sayansi, teknolojia na ubunifu, Science, Technology and Innovation. Eneo la tatu ni teknolojia ya habari na mawasiliano, yani Information and Communication Technology.
Teknolojia pamoja na sayansi. Hasa ukiangalia katika hizi nchi zetu za Kiafrika ikiwemo Tanzania, bado swala la teknolojia na sayansi liko chini. Kwa hivyo kuna mali ambazo zinatakiwa kupatikana na zikaleta manufaa kwa wananchi, ila kuzipata zinahitaji teknolojia kubwa. Mathalan, hayo mambo ya madini, mambo ya petroli na kadhalika. Kwa hivyo inakuwa wakati mgumu sana kuvipata, japo vipo, lakini kutusaidia inakuwa kidogo ni mtihani.
Uchumi, tuangalie sana masuala ya sayansi na teknolojia, kwa sababu hata ukiwa kwenye, kwa mfano kwenye, unaweza ukafanya ukapata masoko kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo serikali ijikite kwenye kuwekeza hasa kwenye sayansi na teknolojia. Lakini jambo lingine, tujikite sana kwenye hasa uharibifu wa mazingira, ambao huu uharibifu wa mazingira unaathiri mvua pamoja na mabadiliko ya tabia nchi na mengine. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema kwamba serikali ijikite sana hasa katika kuweka sheria kali hasa kwenye masuala ya uharibifu wa mazingira.
Kupokea maoni mengine. Tuanze na ujenzi wa mifumo jumuishi ya usafirishaji, yani Integrated Logistics System. Kama kuna mjumbe yoyote ana maoni kuhusiana na eneo hili, nawakaribisha.
Mimi nafikiri ni lazima kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kwa sababu nafikiri mpaka kufika miaka hiyo inawezekana asilimia kubwa ya kila Mtanzania atakuwa anamiliki chombo cha usafiri au cha usafirishaji. Sasa bila kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, tena miundombinu hiyo iwe salama, kwa sababu unaweza ukawa na miundombinu ya usafiri kama barabara zikaa na lami, kila wilaya ikawa na barabara yenye lami, lakini barabara hizo zisiwe salama.
Mimi nilikuwa nafikiri kwa mfano barabara hata hizo hizo zilizokuwepo, kwa sababu vyombo vya usafiri vitakuwa vimeongezeka, barabara hizo zikaboreshwa zikawa one way, kama magari yanaenda hivi yanaenda hivi, yanayorudi hivi yanarudi hivi.
Elimu, lakini elimu hiyo jikita zaidi kwenye elimu maalum. Katika dira ya 2025 kuna changamoto ambazo tumeziona ikiwemo namna ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu kama viziwi na mabubu. Unakutana na kiziwi labda njiani ana shida fulani, lakini namna ya kumsaidia inashindikana. Kwa hiyo nadhani kwamba elimu iweze kutolewa kwa watu wote, sio kwa iwe special education kwa watu kadhaa, hapana, iwe kwa watu wote, ili tuweze kuwasiliana na hawa wenzetu nao wajihisi kama ni binadamu kama tulivyo wengine.
Usalama na utulivu. Naomba kama kuna mchango wowote hapo kwenye umuhimu wa utawala bora.
Kwa upande wa utawala bora, napenda nitoe mapendekezo katika ofisi zetu za umma mbalimbali. Naomba kila anayehusika kwenye ofisi yake apende sana kuwa rafiki wa mwananchi.
Lakini nilikuwa nataka nizame kwenye hizi shule tunazojenga za sekondari, tuseme sekondari na msingi, kuanzia shule ya msingi, lakini hasa nijikite kwenye sekondari. Mimi ni mnufaika wa shule ya sekondari ya kilimo. Nimeona faida yake. Nimesoma Mzumbe mwaka 86 ndo nimeanza form 1. Sasa nilichokuwa nataka nikiseme ni kwamba kilimo ndio mkombozi pekee. Yaani nazungumzia hivyo kwa sababu gani? Sasa hivi vijana wanaona kwamba mtu anayeenda kwenye kilimo ni yule aliyefeli shule, si ndio wanavyofikiria kwenye maisha yao. Lakini kilimo na ufugaji kwa nchi yetu ndio kitu ambacho pekee ambacho kinaweza kikatutoa zaidi. Sasa hizo shule hizo sasa pawepo na hizo shule sasa, kwa sababu mimi shule niliyosoma tulikuwa tunafuga nguruwe, tunafuga kuku, tunafuga ng'ombe, tunalima horticulture, yani maana mambo ya bustani. Kwa hiyo nilipotoka pale mimi, yani mimi ni sawa na afisa kilimo.
Kwenye hicho kipengele cha kwanza, wote tunafahamu kwamba elimu ina mchango mkubwa katika haya yote ambayo yametajwa hapa juu, kwa maana ya uchumi imara, stahimilivu, wenye ushindani unaoweza kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Nilikuwa nafikiri hapa tungeweza tukaongeza maneno yanayozungumzia sera ya elimu, kwa maana ya kwamba hapa inaweza ikaongezwa sentensi ya kwamba hayo yote yaliyofanyika, lakini itakayosimama katika msingi wa sera imara na bora ya elimu na mafunzo ya ufundi.
Shauri kitu kimoja kwenye hii dira ya mwaka 2020-50, ni vyema tunajua kabisa Tanzania uchumi wetu mkubwa umebebwa kwenye kilimo. Ni vyema sasa serikali iandae mpango mkakati wa kufanya kilimo kiwe katika maeneo yote ya Tanzania, kifanyike mwaka mzima pasipo kutegemea vile vipindi vya masika. Kwa mfano Mpwapwa sisi tuna kipindi kimoja cha kulima. Sasa ni vyema tukaongeza ile irrigation system, mabwawa yawe mengi kwa maana ya uvunaji wa maji, ili sasa hawa Tanzania waweze kulima kwa wingi na kuzalisha kwa wingi. Hii itasaidia kukuza uchumi.
Mimi nasimamia kwenye upande wa hasa kilimo. Kwenye upande wa kilimo kweli kama alivyosema huyu kuna nafuu, tuseme sio 100%, lakini hali nzuri. Ila sasa kwenye tatizo la tufanye wadau au hasa kwenye upande wa soko, wakulima, kwa mfano mwaka huu tumekopa mbegu tumekopa kwa 6,000, lakini sasa yule anayekuja kununua ananunua kwa 4,200. Je, hapo tunamuinua mkulima au tunampa umaskini? Kwa sababu hapo sasa ukitizama mkuu, kama kutakuwa na soko, yule anayenunua anunue kwa bei nzuri, kwa sababu kilo moja tumenunua kwa 6,000. Kwa mfano wakulima tumekopa kwa 6,000, halafu matokeo yake tuna yule mdau anayenunua kwa 4,200. Je, inatusaidia hapo? Na lingine kama
Sekta ya biashara kwa dunia leo Ni sekta muhimu sana, na nchi nyingi zilizoendelea wamewekeza sana kwenye maeneo ya biashara. Tanzania sisi ni miongoni mwa nchi ambazo tunaibukia kwenye eneo hili la sekta ya biashara. Tunahama kwenye kilimo, sasa tunaenda kwenye biashara. Kwa hiyo natamani kwenye dira ya 2050 sera imara za biashara. Tumeona kwenye hii dira ya 2025 maeneo mengi, migomo mingi ya wafanyabiashara, lakini pia malumbano ya hapa na pale baina ya serikali na wafanyabiashara kwenye kuhamisha maeneo ya wafanyabiashara, kwamba tuwe sasa na sera imara za biashara.
Ongelee kidogo kwa upande wa ardhi, lakini kwenye jambo hili hili la dira taifa ya maendeleo ni kwamba kwa kifupi tunazungumza maendeleo hapa, lakini tunajua pia kwamba ardhi ndio mwenyeji wa maendeleo yote. Yaani ni kama unazungumza kwenda kufanya sherehe nyumbani kwa mtu, lakini yule mtu nyumbani kwake ndio hivyo, hana sofa, hana makochi, hana chakula, huyo mtu hana amani. Kwa hiyo ni dhahiri tu kwamba sherehe yako unaenda kuifanya hapo haitafanyika vyema. Kwa hiyo tunazungumza maendeleo yote haya kwenye dira ya taifa ya maendeleo, lakini mwenyeji wetu namba moja kuhusu maendeleo yote haya ni ardhi. Ukiangalia dira iliyopita hii na sijui hata inayokuja hili jambo likoje, lakini mimi kwa maoni yangu nasema swala la ardhi halijawa addressed vya kutosha, ukichukulia kwamba ndio linabeba sekta zote. Hapa tumezungumza kipengele cha pia cha uwekezaji kwenye sera kipo, lakini ukija kwenye uwekezaji kwenye ardhi ni tatizo. Wawekezaji wanakuja.
Upande wa wanawake, utakuta asilimia kubwa, sio wote tumeajiriwa. Wanawake tunajiajiri kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, kwa elimu ambayo tunapata kwenye mashirika, lakini changamoto inakuja upatikanaji wa maji. Kama serikali labda ingeweka kwenye uvunaji wa maji ya mvua, hata kama labda yule mwanamke ni mjane, hana uwezo labda wa kuvuta hata bomba, basi apate hata kile cha kuvunia maji ya mvua, ili hata kama anaendelea kulima bustani yake pale nyumbani, anaweza kuendelea kupata kipato na kusomesha wale watoto.
Ujenzi wa uchumi imara. Nimesikiliza wachangiaji wenzangu wamestiki kwenye nini kifanyike au ni uchumi wa aina gani ufanyike ili Mtanzania aweze kutoka awe kuwa na uchumi imara. Mimi ningeongezea baada ya kupata hivi ambavyo tunategemea kuvipata kwa serikali kwa ajili ya kutengeneza uchumi imara, basi tupendekeze 2050 kuhakikishia wale wakulima soko. Unajua mkulima anapokuwa na, ili aweze kuwa na kilimo endelevu au ili aweze kuwa na uchumi endelevu, usio uchumi ule wa mihemko, lazima vile vile awe na uhakika wa soko.
Naomba kuchangia. Tunatamani sana katika dira yetu 2050 tuweze kujengewa kupitia sera ya elimu, tuweze kujengewa ujuzi zaidi kwenye kilimo, kwa sababu tunapoelekea tunazidi kuongezeka, tunazidi kuwa wengi, ardhi zinazidi kupungua, kuliko kulima sehemu kubwa tulime sehemu ndogo yenye tija. Hivyo tunaomba.
Tunatamani kabisa 2050 hapo kusiwe na migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza kukuta mtu wa kawaida tu amelima eka yake moja hapo, alafu mfugaji ana ng'ombe karibu 200 hapo, akiachia wote wale, ile eka ameshaifilisi yote, na kuirudisha tena yaani ni ngumu sana. Kwa mwisho wa siku unakuta huyu mkulima huyu hawezi kujiongea, na ndipo hapo unatengeneza tabaka la wachini watazidi kuwa chini.
Kwa nafasi hii nimkaribishe mwakilishi wa mwenyekiti wa halmashauri kwa ajili ya kama ana
Kuchangia. La kwanza nianze kwenye kipande cha elimu bora kwa wote. Tunajua kabisa serikali inakuwekeza nguvu kubwa kwenye elimu, kwa maana kwamba nilikuwa nafikiria ni kwamba elimu ya sekondari ndio iwe baseline kwa wanafunzi, kwa Watanzania wote kwa sasa, na nafikiri serikali inaelekea huko sasa. Lakini nitaka kwenye elimu pale pia kuwe na jambo ambalo elimu iambatane na kujitegemea, ni sio elimu tu ambayo watu wanategemea ajira. Hiyo ni changamoto kubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo nidhani elimu inapaswa kufundishwa kwa watu wasome kwa maana ya kutegemea wao, wasitegemee serikali.
Kwa hiyo mimi nawashukuru, lakini pia kuna jambo tu la kusisitiza kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti amesema kuwa sisi hatuwezi kuongea yote hapa, kuna wenzetu pia watatoa maoni, lakini pia fursa bado ipo kwa wale ambao watahitaji tena kutoa maoni, tuwafikishie wenzetu, sisi tuwe wajumbe wa kuwafikishia wenzetu kule kuwa kuna hiki na hiki tunaweza tukatoa, kwa sababu kuna vipengele vingine ambavyo tunaweza tukatumia. Kuna njia nyingine, kuna njia ya tovuti, kuna Kuna tovuti ambayo ipo kwenye mabrosha yetu hayo, lakini pia kuna kwa njia ya simu. Unaenda unabonyeza *15200#, utakuja kuna sehemu imeandikwa elimu, utakwenda utakuta dira.
Sema wakati wa kufunga ilikuwa ni kusema kwamba kuna njia nyingine za kutoa maoni. Tuende tukahamasishe wenzetu, sababu sisi tumekuja kwa uwakilishi. Kwenye hizo karatasi mlizopewa, ndio maana nilikuwa nahakikisha wote mnazo. Kuna njia ya simu kuingia ile nyota 152 ambayo ukitaka kujua la majibu ya sensa utakuta, ukitaka kujua na nini utakuta. Lakini kuna tovuti, unaweza ukaingia mtandaoni ukatoa maoni, kwa sababu mwisho wa siku hii dira sio ya serikali, ni dira ya wananchi, sisi wananchi. Unajua Tanzania tuitakayo 2050.